Baadhi ya wakazi wa Nanyuki, kaunti ya Laikipia, wamefanya maandamano ya amani kulalamikia huduma duni za afya katika hospitali ya rufaa ya Nanyuki. Wakazi hao waliandamana hadi katika ofisi za katibu wa kaunti kupeleka ombi la kulazimisha kaunti ya Laikipia kuwarejesha kazini madaktari waliofutwa kazi miaka 3 iliyopita.
Ndio ulikuwa wimbo wa siku, baadhi ya wakazi wa Nanyuki wakiandamana na kuleta vurumai katika ofisi za kaunti ya Laikipia, wakimwomba gavana wa Laikipia Nderitu Muriithi kurekebisha kituo cha afya kinachougua.
Hospitali yetu imedorora. Pale afya iko chini, madaktari hawamo. Dawa pia haziko, zile ziko ni Piriton na Panadol zile za kawaida. Tunapata kuwa patients wanakuja kutolewa kwa hospitali wakati ambapo wanaambiwa kuwa hawezi hudumiwa kwa wakati ambao uko kwa sababu dawa hamna.
Tunataka tupewe huduma ya afya iliyo bora, ni kwa sababu ni kikatiba sisi tupewe huduma bora, na tungependa kuuliza gavana wetu Muriithi aingilie aweze kutengeneza hospitali yetu, aidha aajiri wale ambao ni madaktari ama arudishe wenye ambaye alifuta.
Wakazi hao wakisema kuwa wamekuwa wakiwapeleka hospitali wapendwa wao wakiwa katika hali ya dharura, ila huishia kuhangaika.
Pale hospitali si wiki iliyopita nikaweza kupata wakati nilienda kupeleka my girlfriend pale kufanyiwa scans za pregnancy, nikaambiwa kule hospitali hakuna ile kitu, ile makaratasi ya kuenda kuandika ile ya kupitisha ile kitu ya scans. Nilipouliza mbona ile haki, mbona ile kitu haiko mahali pale, nilikuja nikaambiwa kuwa pesa haijakuwa released kutoka kwa county government.
Mtoto wangu amekuwa burnt severe hapo, amechomeka na maji moto last year. Kwenda pale hakuna kitu nilisaidika nake. Unalazwa, mtoto amelazwa, hakuna kitu amesaidiwa, ni kitanda tu na hii na lunch tu.
Saizi mochari inafanya kazi kubwa kuliko wale patients wanaadmitiwa ward. Juu watu wanakufa wengi kuliko wale wanatreatiwa, juu hatuna specialist madaktari na hatuna madawa hospitali.
Kulingana na katibu mkuu wa KMPDU Davji Atellah, wahudumu wa afya wamejaribu kufanya mazungumzo na gavana ili kumaliza mzozo wa kuwarejesha kazini madaktari bila mafanikio.
We have not left any stones unturned, and currently we have a contempt proceeding against the governor of Laikipia, His Excellency Nderitu Muriithi, who we are expecting to be jailed for 6 months or more for having failed the people of Laikipia in health sector.
Afisa mkuu wa afya Donald Mogoi amesema kuwa huduma hazijatatizika katika hospitali hiyo na kwamba wamewaajiri wataalamu kuchukua nafasi za walioachishwa kazi.
Ndio madaktari wengine waliajiriwa kwa sababu wale ambao walifutwa kazi walikuwa 34, lakini kwa 34 watano ndio walikuwa specialists. Na kufikia saizi kama county government tumepata specialists wengine 10 ambao wanafanya katika hospitali zetu za Nanyuki na Nyahururu, na hivi karibuni tutakuwa pia hata na specialists ambao wataenda katika hospitali ya Rumuruti, hata Doldol, kwa sababu wengi wanaendelea kujoin service yetu ya Laikipia Health Service.
Huku mzozo ukiendelea kati ya serikali ya kaunti na muungano wa madaktari, mwananchi wa kawaida anaendelea kuathirika na hali hiyo. Sharon Nkonge, Runinga ya Citizen, kaunti ya Laikipia.